Sisi tuta
Aliyekuwa seneta wa Pokot Magharibi na kiongozi wa wengi katika seneti Samuel Poghisio ametangaza rasmi azma yake kuwania wadhifa wa ugavana wa kaunti ya Pokot Magharibi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Akizungumza na wanahabari, Poghisio alisema uzoefu wake wa miaka mingi katika utumishi wa umma umemwandaa kutoa uongozi unaohitajika ili kuiongoza kaunti hiyo kufikia maendeleo endelevu. Aidha, alisema kwa miaka mingi Pokot Magharibi imehusishwa na changamoto kama ukame, ukosefu wa usalama na wizi wa mifugo. Akiongezea kuwa endapo atachaguliwa ataweka mikakati ya kubadili taswira ya kaunti hiyo kwa kuendeleza fursa zake nyingi za kiuchumi ambazo bado hazijatumika ipasavyo. Poghisio alisema kaunti hiyo ina uwezo mkubwa katika sekta ya kilimo, utalii na uchimbaji dhahabu, lakini sekta hizo hazijaendelezwa wala kutangazwa vya kutosha.
But West Pokot is known mostly for sometimes a negative branding, and most people don't understand West Pokot. I wanted to paint a picture for you that in ecological zones that West Pokot sits on, there are about 4 ecological zones. Most people remember that West Pokot is just the dry lowlands that are almost of desert or semi-desert. Most people need to know that that is just one level, one ecological zone of West Pokot. That is the spanning Kacheliba constituency, parts of Sigor constituency, parts of Kapenguria constituencies, which are dry. Yeah, dry, semi-arid. But if you climb a little bit up, you'll come to the agricultural zone of West Pokot. This is around Kapenguria. And this is the same climatic situation as in Trans Nzoia. It's a coffee growing, tea growing, maize growing land. These reasons why I want to run for governor West Pokot. I have already run for all the other offices, but also I'm aspiring for the presidency one day in this country. And the first step towards that is to run for governor. And that's where you learn more about running a government. And while we prepare ourselves to run this government, you gain the experience that will prepare you for national duty or even for the presidency. I come as the neutral candidate in this case, a candidate who does not want to belong to any of the contestants in the other groups. Now I have to come in and create peace and bring order in the county.
Mbunge wa Kibwezi Magharibi katika